Katika kitabu cha Ayubu mlango wa 5 na mstari wa 6, kwani taabu haitoki mchangani, wala mashaka hayachipuki katika nchi. Leo hii nataka nikufundishe kwamba mambo hayatokei hivi hivi, ama hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya ama bahati nzuri. Waswahili wanasema kwamba ukiona vimeundwa, ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Hicho kikombe ambacho umekuweka hapo kwenye meza yako, akijajileta hapo chenyewe ama haijatokea bahati mbaya kiwe hapo. Wewe mwenyewe ndio ulikinunua ukakileta kwenye meza ukakiweka pale ndio ukitumie kunywea maji. Hiyo kitabu ama kama we ni mwanafunzi, akijakuja hapo kibahati mbaya ama akijaingia pale kama wewe hujui, wewe mwenyewe ndio ulikinunua ukakileta pale ndio uanze kukisoma. Na kama ilitokea labda asubuhi ulikipata pale na hujui aliyekileta, haina maana kwamba hakuna aliyekileta ama ilitokea bahati mbaya. Yupo, ni vile wewe mwenyewe haumuoni. Huu ugonjwa ambao unaungua leo hii, aidha umeletwa na fago, umeletwa na bakteria ama virus. Lakini usiseme kwamba umeingia tu nimejipata kibahati mbaya nimengojeka. Hapana, mambo hayatokei hivi hivi. Kuna anayesababisha. Ukiona maisha yako ni mabaya, haufanikiwi katika maisha, ujue kuna anayesababisha ikuwe hivyo. Na kuwa haumuoni haina maana kwamba imetokea bahati mbaya. Labda kuna mtu atanishawishi katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 na mstari wa 11. Niambie, inasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Kuna mtu ataniambia hii bahati ni ile bahati ati imetokea, kuna mambo yanatokea kibahati mbaya. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza, hiyo neno bahati inaitwa chance ama opportunity. Kwa hivyo hakuna kitu inatokea bahati mbaya. Ndio sababu Biblia inasema kwamba Mungu huangalia mwisho kabla ya mwanzo. Kwake hakuna kitu inaitwa bahati mbaya. Wanga ameona kile kitatokea baadaye. Kwa hivyo akitokei bahati mbaya, hiyo hali ulio nayo haijajileta yenyewe, kuna anayesababisha. Kuwa haumuoni haina maana kwamba hayupo, amejificha, labda ni mchawi. Kwa hivyo kutoka leo usiseme imetokea bahati mbaya. Vitu havitokei hivi hivi. Barikiwa.